Mahakama Kuu ya Eldoret imeagiza kufungwa mara moja kwa bunge la kaunti ya Uasin Gishu kufuatia kesi iliyowasilishwa kulalamikia idadi ya wawakilishi wa kijinsia. Uamuzi huu ukitolewa baada ya mwanaharakati na mtetezi wa haki za kibinadamu Kimtai Kirui kuwasilisha kesi mahakamani kutaka bunge hilo kufungwa kwa kukosa kuafikia idadi ya wawakilishi wateule wa kike iliyoratibiwa. Spika wa bunge la kaunti ya Uasin Gishu Phillip Muigei akithibitisha kufungwa kwa bunge hili na amesema kuwa hawana budi ila kuheshimu uamuzi wa mahakama japo shughuli zake muhimu zitaathirika.
We receive a court order restraining us to do business in the county assembly, and as a law-abiding citizen, we were able to honor that order and stop our business henceforth today. So we have halt our operations in the county assembly, the sitting committees, the plenary, until this matter is resolved. This order came as a surprise to us, getting the fact that we have not encountered this before.
Happened in this assembly is because the IEBC as currently is not properly constituted, and therefore we have found ourselves in this situation.